Karibu leo katika magazeti, ikiwa ni Juni ya tarehe 7, 2024. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti na jina langu ni Jebison Paul. Basi hapo tutapata wasaa kuweza kupitia taarifa mbalimbali zilizopo katika gazeti la michezo, na hapo tutapata wasaa kuweza pia kufanya uchambuzi. Na hapo tutaanza na gazeti la Mwanaspoti ambao unasema pia striker la mabao linakuja, na hapa ni katika transfer zone, yani sehemu ya usajili. Na hapa kuna wachezaji mbalimbali ambao wapo mbioni kabisa kujiunga na vilabu kama vile Barcelona, Manchester United, Arsenal, Real Madrid, pia picha zao ziko hapo. Na striker la mabao linakuja. Huyu ni nani? Kuna picha hapa ya goalkeeper namuona pale, alafu kuna mwamba huyu hapo yuko hapo, na Aucho anamjua mashine ya AS Vita hiyo nayo ipo njiani kabisa kurejea. Huyu ni nani? Na Star Arusha Taulo Yanga. Katika gazeti hili limeweza kueleza wanasema kazi pevu licha ya kipaji kikubwa, nyota huyo amekosa namba kikosini. Ni nani huyo? Amekwisha kueleza hapa gazeti hilo, wamejaribu kumzungumzia. Tetesi za usajili Bongo ndani kabisa zinadai kuwa Skudu Makudubela kuelekea huko APR. Ndio tetesi zilizopo. Na Biashara United yakaa mguu sawa bala. Bana, kama unavyojua tupo katika playoff na sasa Biashara United imeshakwisha kumalizana na kazi yake, ilifanya kazi nzuri, iliweza kumchapa Mbeya Kwanza aggregate ya 4-0 dhidi ya playoff ya kutoka championship kuja ligi kuu. Kwa sasa mziki upo kati ya Tabora United ambao hadi sasa wameshakula 4. Kwa sasa wameshakula magoli 4, ambapo imesubiriwa tu Jumamosi hapo iweze kupigwa ya mwisho, alafu then Biashara aweze kucheza na JKT. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti lingine, gazeti la michezo Nipashe, amesema Aziz Ki aendeleza sitofahamu Yanga. Aendeleza sitofahamu Yanga ni nini? Hata hivyo mabosi waahidi kuanika mikakati msimu mpya. Jumapili ndio imepangwa kuweza kuanika kwa sababu bado hawajakaa kuweza kuzungumzia issue ya Aziz Ki ambaye hadi sasa Aziz Ki ana ofa nyingi sana na kusalia klabu ya Young Africans bado ni ngumu sana, kwa sababu kupitia ajenti wake ana Zambro Sport pia anayewasimamia wachezaji wengine kama vile Pacome Zouzoua yao pamoja na Joseph Gwede, aliweza kuelezea kwamba kubaki Aziz Ki Yanga bado hana uhakika kwa sababu ana ofa nyingi na anajaribu kufanya project yenye maslahi na faida kwa pande zote mbili, kwa upande wa Azam FC, kwa upande wa kumradhi, kwa upande wa Young Africans pamoja na mchezaji wao wa Aziz Ki. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba ukizungumzia swala la maslahi hapo inamaanisha kwamba anacheki pale penye pesa nyingi. Na Simba ya Tamba itarejesha heshima hii. Kama unavyojua kinachoendelea ni huko ni kwamba wanajaribu kutoa uongozi na kuweka uongozi mpya. Gazeti la Habari Leo michezo nasema Diamond yatangaza fursa kwa wasanii na Stars sasa ya makocha wazawa. Bana, serikali kujadili mapato michezo ya kubahatisha. Wale wazee wa kubeti tupo. Bana, serikali ipo mbioni kabisa kuweza kuhakikisha kwamba wanajadili mapato yake. Na Komfela kupewa mikoba ya Simba. Na michezo Zanzibar Leo nasema wao wazitega Simba Yanga. Timu 21 kushiriki ligi ya kikapu kanda ya Unguja, na JKU ataja mechi za kutoa ubingwa. Na Infantino kwa kuzishuhudia mechi za Sudani. Na gazeti la Uhuru linasema ziara ya Samia ya waneemesha wasanii na Morocco hana pressure, na Chipolopolo hana pressure kabisa. Na kipa Diarra amtaja kipa Mustafa na BMT kumchukulia hatua Marquinhos baada ya mambo yake hayo aliyofanya. Bana, inasadiki kwamba Marquinhos amekuwa akifeki baadhi ya vitu, akifeki miaka, akifeki nini, amekuwa akienda nje ya makosa yani. Na sasa gazeti la Majira linasema FIFA yaondolea Yanga adhabu, lakini bado inakabiliwa na adhabu nyingine. Tunakumbuka Hafiz Konkoni amewasha taa nyekundu kwa dhidi ya klabu ya Young Africans na kuambia kwamba anawapa siku 15 endapo hawajatimiza kumlipa pesa ambayo alikuwa hajalipwa, basi atakwenda kuwashtaki tena wapewe adhabu nyingine. Na Simba asaka mkurugenzi wa wanachama wa mashabiki na Taifa Stars, nasema Yanga yafutiwa adhabu ya TMS, bado kesi nyingine ya Hafiz Konkoni. Kambole aliweza kuenda kushtaki kwamba hakulipwa na hatimaye kwa sasa wameamua kuweza kuwafutia adhabu FIFA. Na milango yafunguliwa wadau kumpeleka maoni bodi ya ligi kuu kurasa 14.
Hatima ya Miquissone mikononi mwa uongozi. Na gazeti la wafanyakazi Tanzania michezo na burudani anasema bodi ya ligi kuu kupokea maoni ya maboresho na kanuni, na kocha MC Alger ahofia timu za Tanzania michuano ya kafu. Na gazeti la Dira Tanzania leo linasema Simba Sport Komfela mambo safi, na Kesano mtendaji mkuu Singida Black Stars, na Kaseja sijasema sijastaafu soka la ushindani. Mnyama ng'oka Azam ahusishwa na Simba. Huyu ni nani? Kuna picha hapa ya mwamba huyu Manyama, ni Manyama mwenyewe ambaye pia sisi zinaeleza kuwa anahusishwa na klabu ya Simba kuweza kutua hapo. Kumbuka klabu ya Azam FC wameweza kufanya usajili kabambe kabisa wa kumsajili Adamu Adamu aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya Mashujaa. Alifukuzwa tunakumbuka siku chache zilizopita hapo, nafikiri mwezi umepita. Kwa sasa ameweza kutambulishwa. Gazeti la michezo Tanzania yetu tunasema FIFA yaondolea Yanga adhabu ya kufungiwa kusajili, na PSG wavutiwa na Alvarez. Man United wajipanga na Rivers kumsaka beki wa Faransa. Gazeti la Wamachinga Sports sema try again, acha ngazi. Kumbuka hiyo ngazi inakwenda kushikwa pia na Pablo Gonzalez ambaye kwa sasa yupo mbioni kabisa kurudi, pia magoli naye pia anarudi. Kamba atajwa kwa kocha Goran Kopanovic. Kocha huu ni kocha wa Tabora United ambaye yupo mbioni kabisa kuondoka, na nishakuwekea hapa taarifa zake kuhusiana na kuweza kuondoka hapa Jebison Paul TV. Kocha Tabora akalia kuti kavu, kocha Tabila huyu. Gazeti lingine ni gazeti la michezo leo ambapo nasema Yanga kufutiwa adhabu. Mwanahabari michezo anasema Yanga kufutiwa adhabu ya kutosajili, ile inakabiliwa na adhabu nyingine ya kutomlipa Kambole. Pia Galatasaray wanamtaka Anthony Martial, wanamtaka. Na gazeti la Uelekeo unasema serikali yataja vipaumbele vitatu: ushirikiano na Korea, na idadi ya vifo ajali Mbeya yafikia 45, na balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ziarani Tanga. Gazeti la Uelekeo Sport ukurasa wa pili ambapo nasema Yanga Sport yapangua kesi moja ya usajili, bado Kimeo na Kambole wawe huru kumsajili. Na sasa Mwakinyo ashusha vijembe kwa Wandewa. Gazeti hili la Uelekeo Sport limeweza kuzungumza.